Meek Mill kwenye albamu yake ya Championship ambayo imetoka mwaka 2018 amesample almost ngoma 10 mle.
Yeah.
Ngoma ya kwanza ile intro ya Championship ni wimbo wa ndugu yangu Phil Collins ambao ulitoka miaka pia 15 nyuma, In the Air Tonight.
Champion.
So ni nyimbo ambazo zina muda mrefu. Hawa wasanii wanafanya sampling. The same kwenye wimbo wa Respect the Game, wimbo wa Lonnie Liston ambao wenyewe pia una miaka mingi ulikuwa umefanyika. Sisi kwa nini tuna sample ngoma za miaka 5, ngoma za mwezi mmoja, ngoma ya siku 2 tunaichukua tunaiweka tena huku? Manake hii kwa lugha nyepesi nilisema mimi kwa producers inapoteza credibility yao. Juzi nilikuwa namsifia hapa S2kizzy kwamba ndo producer bora, na yeye anasema producer bora wa muda wote.
Yeah. Yeah.
Producer bora sahihi, unafanya vitu unaacha historia. Lakini hii kitu unaichukuliaje? Kuna namna inakushusha wewe kama inapoteza hiyo credibility yako as a best producer nchini Tanzania.
Yeah. Yeah.
Lizer amekuja ile sasa, sijui ni sampling, sijui kaichukua beat kama ilivyo kwenye ngoma ya Inama ya Diamond pamoja ya Zuchu pamoja na Diamond.
Yeah.
Ngoma ya Inama ni Kwangwaru, wimbo ambao umetoka mwaka 2018.
Yani Lizer hatumii nguvu, anafuta vocal anaongeza mpya.
Wimbo umetoka 2018, kumbuka Codex.
Yeah.
Leo ni mwaka 2025.
Juzi tu hapo.
Juzi tu hapa Kwangwaru bado ipo sokoni.
Yeah.
Kuna time ukipita huko mtaani unaisikia Kwangwaru inalia.
Yeah.
Wewe unachukua unampa msanii hiyo beat ya hiyo instrumental aingizie vocal. Are you serious? Lakini cha kushangaza zaidi, hawa wasanii wenyewe ambao wanakubali kuweka vocal kwenye hizo nyimbo wanakuwa kwenye wakati gani? Yaani mimi kila nikikaa nikijiuliza, Simba amekubali vipi kutia vocal zake kwenye ngoma, kwenye biti ya Kwangwaru ambayo tayari imefanyika mwaka 2018 juzi tu. Zuchu anakubali vipi kuweka vocal na kutoa wimbo ambao una beat instrumental, same instrumental ambayo haina hata miaka 10 nyuma?
Yeah.
Tunasifia hapa kila wakati ubunifu mkubwa wa wasanii kutoka WCB, ubunifu mkubwa wa Zuchu, ubunifu na unyama wa Simba bwana Diamond. Wakati wote tunazungumza hii. Lakini kwa nini anaruhusu sasa kukubali kuingia kwenye kufanya vocal kwenye wimbo ambao biti zake zimerudiwa?
Yeah.
Hii tunaweza tukachukulia kawaida, lakini athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba tunadumaza kiwanda cha muziki. Muziki ni sanaa. Sanaa inahitaji ubunifu, ubunifu wa kila wakati, ubunifu mpya.
Yeah.
Tunazungumza hapa kila wakati na wataja hao wasanii kutoka South Africa, kutoka Nigeria, wanafanya vizuri ni kwa sababu wao wamekuwa chanzo, kichocheo cha kuja na vitu vipya. Sasa kama tutakuwa tunachukua vitu vile vile ambavyo vimefanyika huko nyuma, bwana, na ndo speed. Unajua hii trending ya sampling imekuwa kubwa sana sasa hivi nchini.
Yeah.
Kama S2kizzy ndo amezidi. S2kizzy my brother, jifanyie assessment, kuna sehemu inawezekana sio wasanii pia hawatakwambia, ila itafika wakati wasanii watakupunguza.
Yeah.
Kwa sababu hizi kelele hizi hazungumzi Upupu peke yake. Hizi kelele zipo kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunazichukua kama zilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima tuongeze ubunifu.
Yeah.
Wimbo wa mfano sasa, nimezungumza kuhusu Inama ya Zuchu na Diamond, imekuwa sampling kwenye ngoma ya Kwangwaru ya mwaka 2018, lakini vile vile njoo nenda kasikilize wimbo wa Dunia wa Marioo ambao ametengeneza Black.
Yeah. Kwangwaru. Yeah.
Ule wimbo sampling yake unaisikia kama Amanda.
Yeah. Ule mule.
Wimbo wa Amanda sampling yake imetoka kwenye wimbo wa Lil Uzi Vert, Just Wanna Rock.
Yeah. Kelebu. Yeah. Yeah.
Just Wanna Rock imetoka mwaka 2022. Kelebu imetoka juzi tu hapa, kumbuka.
Yeah. Yeah.
Aina ile ya muziki ndio inaitwa hiyo Afro Rave. Kwa historia wenyewe wanasema kwamba unajua kuna hizi issue ukisoma kwenye website wanasema Afro Rave ni kutoka Nigeria, but not. Ni mziki ambao umetoka South Africa. Na aliyegundua ni bwana mmoja anaitwa Toy Delez mwaka 2019. Jarida moja la GQ linamuandika yeye kuwa kama ndo mwanzilishi. Huyu jamaa amekulia kwenye familia ya mziki na inaelezwa babu yake yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kurekodiwa Afrika. Kwa hiyo hata huyu bwana Toya yeye alianza mziki mapema, alikuwa anafundishwa kupiga kinanda toka akiwa na miaka 9. So ameandaa huo mziki na majarida makubwa ya muziki duniani yanamtaja. But mtu kama Rema akaichukua hiyo sound akaifanya yeye. Sasa kwa sababu Afrobeat na wa Nigeria wana nguvu, imeenda duniani na sasa hivi unatajwa kama mziki wa Nigeria, lakini origin yake ni kutoka South Africa.
Definitely.
Sasa unaona wenzetu wao wanavyofanya.
Mimi sikatai kwenda na aina mpya ya muziki kwa sababu taifa letu honest tunajitafuta ili dunia itutazame. Kwa hiyo sasa hii tunapeleka vya kwetu, lakini vile vile tunachukua tena vitu vya wenzetu tunavifanya. Lakini sasa ikiwa imezidi, tuchukue idea, tusichukue beat kama ilivyo.
Yeah.
Codax, nenda kasikilize.